Mtibwa.
Geita na Mtibwa wamesajili watu kazi. Nimeweza kuona pia Geita wamesajili pia wachezaji ambao pia walikuwepo kwenye NBC Championship League kina Shabani Ada na wengineo, lakini pia ukiangalia hizi ni timu ambazo zinajua mbivu na mbichi kwenye namna ya kupanda ligi kuu. Unaelewa?
Na uzuri wameshaonja ligi.
Na hata ukiangalia Mtibwa kwenye namna alivyoshuka, cha kwanza katika kitu ambacho naona Mtibwa wapo nacho sana katika tahadhari. Mtibwa amefanikisha kubakisha asilimia kama 60 za wachezaji wake ambao walikuwa nao ligi kuu. Hilo ni jambo jema sana kwa sababu tunaamini hawa wachezaji ambao wengi timu zinavyoshukaga daraja wengi wanachukuliwa na klabu nyingine za ligi kuu. Lakini wao takriban asilimia 60 wamebaki na wachezaji wao tena ambao wako vizuri, wamebaki nao. Kwa hiyo maana yake wanahakikisha kwanza kupata ile level ya utofauti ya timu za Championship na timu ya ligi kuu ambayo imeshuka, kwamba tayari wamepata wachezaji ambao wenye level ya kucheza ligi kuu. Kwa hiyo wakiwa huku manake hakuna shida kubwa sana. Lakini pia sasa ukirudi kwa Geita, Geita wana Amani Josia. Huyu ni mwalimu ambaye mimi huwa namheshimu sana kutokana na historia ya nyuma ya biashara mpaka hapa alipofikia. Lakini pia na almanusura msimu uliopita aipandisha biashara kwenye ligi kuu. Ingawa biashara ilikuwa na changamoto nyingi nje ya kwenye pitch. Maanake tunajua kabisa mchezaji ili acheze anatakiwa kuna vitu vingi sana viweze kutimia kwenye mahitaji yake ili mchezaji aweze kupa kiwango bora. Kwa sababu tunaamini biashara alikuwa katika zile nafasi mbili za juu. Yaani sehemu ambayo alikuwa Keni, ingewezekana biashara ingekuwa katika nafasi ya pili ama nafasi ya kwanza. Lakini Pamba ametumia yale madhaifu ya biashara ambayo alikuwa anaendelea, lakini pia mkoa kuweza kuhama kuhamia katika mkoa wa Mwanza pia ilipunguza ule mpango mzima wa kupandisha. Kwa hiyo kocha yule ameenda kule, anajua vitu vingi sana. Katika makocha ambayo kusema kweli mimi wana enjoy kufanya nao interview kwenye mechi za Championship, namba 1 ni Amani Josia. Anaweza kuzungumzia vitu vingi sana vya kuhusu soka, mechi, mpira mzima, ligi za chini, jinsi gani ya kuweza kutafuta alama tatu. Ana vitu vingi. Ni mwalimu fani mzoefu, amefanya usajili ambao sio wa kutisha kwenye soka letu la Tanzania, lakini amefanya usajili wa wachezaji wa kukupandishia timu ligi kuu. Sio watu wa kuja kucheza mpira mzuri, sio watu wa kuja kuchukua pesa. Kuna wachezaji wanaweza kuja kuchukua pesa kwenye timu yako. Lakini amesajili wachezaji ambao wa kutaka kukupandishia timu ligi kuu. Na ndio maana ukitazama Geita muda wowote ambaye anafuatilia soka la madaraja ya chini anaiona Geita kwenye nafasi ya kupanda ligi kuu. Labda mambo mengine yafanyaje yaweze kutokea kama biashara. Kwa hiyo uwepo wa Amani Josia na baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuwasajili, naamini kuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kikatokea kama huu mpango ambao wapo nao leo uwe mpaka mwisho.
TV3, TV3, Game on.